Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. شرع لنا دينا قويما وهدانا صراطا مستقيما وأسبغ علينا نعمه ظاهرة وباطنة وهو اللطيف الخبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه تسليما مزيدا وبعد. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala tunapokutana tena katika kipindi chako kipendacho cha At-Tauhid Awwala, Tauhid Mwanzo. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa fursa hii, kwani tuwapata kukumbushana mengi kuhusiana na mada hii muhimu ya At-Tauhid, ya kujifunza na kujikumbusha namna ya kumpokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwa katika imani sahihi ya Kiislamu. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala tumalizie sehemu ya khasaisu aqidati alislamiyya, aqidati ahli sunnati wal jamaa, mambo ya kipekee ambayo yanapatikana katika aqida sahihi ya Kiislamu, aqida ya ahli sunnati wal jamaa. Katika kipindi kilichotangulia tuliweza kutaja mambo kadha wa kadha, na leo biidhnillahi taala tutaendelea kuanzia kwa jambo la 20 miongoni mwa mambo ya kipekee ya aqida ya ahlu sunnati wal jamaa. Na jambo hili ni tusilu ila takwini ummatin qawiyya. Aqida hii sahihi ya Kiislamu ndio sababu ya kujenga umma, generation, ama watu ambao wana nguvu ya kiimani na wana nguvu ya kimada. Ila takwini ummatan qawiyya ni sababu ya Muislamu kuwa strong, kuwa mwenye nguvu kiimani na kimambo mengine kama vile kimada katika dini yake. Tubdhilu kullu ghalin wa rakhisin fi sabili tathbiti diniha wa tawdidi da'aimihi ghairi mubaliyatin bima yusibuha fi dhalika sabil. Muislamu anapokuwa na imani sahihi, anapokuwa na aqida sahiha, basi yeye siku zote huwa ni mwenye bidii katika kueneza ujumbe wa dini yake. Huwa ni mwenye bidii kufikisha qala Allah, qala Rasulullah, kwa sababu yeye anaelewa wazi ya kuwa mwenye kulipa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kuwa dini hii ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na wala si ya mwingine. Yeye akawa anajitolea kwa kila hali na mali katika njia hiyo ya kumhudumia Allah Subhanahu wa Ta'ala, imma ni kwa ibada ya moja kwa moja au ni kufikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala yahabuhu min arjafu almurjifin wa takhdhil almukhdhilin, na yeye anakuwa haogopi lawama kutoka kwa yoyote, maadam yeye anajua anafanya jambo ambalo kwamba ni la sawa, ajua anafanya jambo ambalo ni la kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi yeye siku zote atakuwa anajikakamua kuweza kumhudumia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuweza kufanya mambo ya kumridhisha Allah na kufikisha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu hawezi kuwa na sifa hii isipokuwa awe na aqida sahihi, awe anamjua Allah Subhanahu wa Ta'ala vyema na ameitambua aqida ambayo mtume wake sallallahu alayhi wasallam ameifunza na kuacha nyuma, ndivyo atakuwa na sifa kama hii. Miongoni mwa mambo ya kipekee ya aqida hii ya Ahlus Sunnati wal Jamaa ni kuwa tabathu fi nafsi almu'min ta'dhim alkitabi was-sunnah. Aqida hii sahihi, imani hii ya kisawasawa ya Kiislamu, Muislamu anapopata, anapojaliwa nayo, basi yeye biidhnillahi tabaraka wa taala atakuwa anaivalue, atakuwa anaipa hadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na sunna ya Nabii sallallahu alayhi wasallam. Anaposikia qala Allah, hapo ndo mwisho wake. Anaposikia Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameamrisha, Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza, basi yeye anakuwa ni mwepesi wa kufuata lile ambalo kwamba limetajwa kwa Qur'ani au Sunna, na vile vile anakuwa ni mwepesi wa kujiweka mbali na lile ambalo kwamba amelikataza Nabii sallallahu alayhi wasallam. Li'annahu ya'lamu anna alkitaba was-sunnata haqqun wa sawab, kwa sababu yeye ajua wazi Ya kuwa kinachoamrisha Qur'an ni jambo ambalo kwamba ni haki na jambo ambalo kwamba la sawa, na Qur'an inaamrisha kwa faida ya mwanadamu mwenyewe, na lolote ambalo kwamba lakatazwa na Qur'an au lakatazwa na Sunna ya Nabii sallallahu alaihi wasallam ni jambo ambalo kwamba lina madhara na limekatazwa kwa maslahi ya mja mwenyewe. Muislamu anatambua hilo. Muislamu mwenye akida ya kisawasawa si yule ambaye atasema hadithi hii haingiani na akili yangu, hadithi hii haiendi sambamba na akili yangu, hadithi hii naona imepitwa na wakati, au aya hii wakati wake ulikuwa ni wakati huo miaka 1400 na zaidi iliyopita, leo hii aya hii imepitwa na wakati. La, bali Muislamu anajua Qur'ani na Sunna sahiha ya Nabii sallallahu alayhi wasallam ni jambo ambalo kwamba ni mulaimun likulli zamanin wa makan, ni jambo ambalo kwamba lina manufaa wakati wowote, sehemu yoyote, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atakaporithi dunia hii na vilivyomo. Yeye anaelewa kuwa Qur'ani na Sunna ni hudan wa rahma, ni uongofu na ni rahma kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayamba'ithu bidhalika ila ta'dhimiha wal akhdh biha, basi kwa sababu ya kujua kwake hilo ya kuwa uongofu katika huu ulimwengu unaweza tu kupatikana katika Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala na mafundisho sahihi ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi yeye hilo linamfanya siku zote ajibidishe kuelewa Qur'ani vyema, kuelewa sunna vyema, na vile vile kutukuza Qur'ani na sunna na kunyanyua hadhi yake. Hii ni jambo ambalo kwamba linapatikana katika aqida salima sahiha ya Uislamu, aqida ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Miongoni mwa mambo ya kipekee ya aqida hii ya Kiislamu sahih, aqida ya Ahlus Sunnati wal Jamaa, ni kuwa tarbutu almu'mina bisalafihi salih, tarbutu almu'mina bisalafihi salih, inamfungamanisha Muislamu na wema waliomtangulia, kwa sababu kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kulikuwa na wema. Mtume sallallahu alayhi wasallam akahimizwa kuwafuata hawa wema. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutaja mitume wengi tu katika Qur'an, Mtume akaambiwa ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadih. Mtume akaambiwa alayhi salatu wassalam, hawa ni watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa uongofu, basi fuata uongofu wao. Na msingi ya uongofu wa mitume wa Allah ni kusimamisha tauhid katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo anafaa kupokeshwa nayo Allah jalla jalaluhu. Vivyo hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliambiwa ya kuwa wattabi' millata Ibrahima hanifa, anittabi' thumma awhayna ilaik anittabi' millata Ibrahima hanifa wama kana min almushrikin. Mtume sallallahu alayhi wasallam alifungamanishwa na wema waliomtangulia na akaambiwa afuate hiyo mila ambayo ni hanif, ni mila ambayo siku zote inaegemea upande wa sawa, inaegemea ukweli, ni mila ambayo kwamba ni ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Vivyo hivyo sisi tukatakiwa tufungamanishe aqida yetu na namna tunavyoelewa dini yetu na kama walivyoelewa wema waliotangulia as-salafu salih. Na aqida hii sahihi ya ahlus sunnati wal jamaa inakuunganisha, inakufungamanisha na wema waliokutangulia wakiongozwa na mtume wako sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu hili ndilo alilotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akatoa tahadhari akasema, waman yushaqiqi ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wayattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'a masira. Katika aya hii Allah anazungumzia umuhimu wa kufuata njia ya Nabii sallallahu alayhi wasallam, na Allah hakutosheka tu subhanahu wa ta'ala kutaja njia ya mtume wake, bali akasema wayattabi' ghayra sabili almu'minin. Na mtu kama huyu mbali na kumkhalifu na kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam, anafuata njia isiyokuwa njia ya waumini.
Kwa hivyo mimi na wewe ndugu yangu mtazamaji, tunatakiwa sisi kufuata njia ya wema waliotangulia, ya salaf waliotutangulia alayhimus salam, rahimahumullahu tabaraka wa taala. Kwa hivyo aqida hii ya Kiislamu miongoni mwa mambo yake ya kipekee inakuunganisha wewe na wema waliokutangulia, na ni kuunganishwa iliyokuwa bora kiasi gani. Ni jambo ambalo kwamba ni bora, jambo ambalo kwamba ni cha kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwayo, kwa sababu fal khairu kullal khair bittiba'ihim radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhum wa rahimahumullah. Kwa sababu khairi yote ya kidini ambayo utapata wewe ni wewe kujaribu kujifananisha na kuwafuata wema waliotangulia akiongozwa na alayhi salatu wassalam mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Na amasema ukweli aliyesema, wa kullu khairin fi ittiba'i man salaf wa kullu sharrin fi ibtida'i man khalaf. Na khairi yote inapatikana katika kuwafuata wema waliotangulia katika mambo ya kidini na mambo ya kiibada, na shari yote yanapatikana katika bid'a iliyoanzishwa na watu waliokuja baadaye. Kwa hivyo wewe ukiwa unataka Uislamu sahihi, ikiwa unataka kupata Uislamu ambaye aliyotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi msingi wako iwe ni kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na lao wewe hali yako ikiwa ni hivyo, siku zote ibada yako unazingatia ni vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunza, ni vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya jambo fulani. Ikiwa hiyo ndo hali yako, basi itakuwa wewe unajiunganisha, unajifananisha na wema waliotangulia. Na utakapofanya hivyo, basi biidhnillahi tabaraka wa taala, imani hii sahihi na aqida hii sahihi itakuhakikishia alhaya alkarima fi hadhihi alhayati dunya wa fi alakhirah, itakuhakikishia maisha mazuri katika huu ulimwengu na vile vile kesho utakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili ni jambo lingine ambalo kwamba la kipekee inayopatikana katika aqida sahihi ya Kiislamu. Mtu ambaye amejaliwa kupata aqida hii sahihi, basi yeye atakuwa na utulivu usiokuwa na kifani ndani moyoni mwake, atakuwa na amani maishani mwake, atakuwa na matarajio mema mbele ya Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala katika huu ulimwengu, kwenye maisha ya barzakh, kaburini, na kesho atakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu fa fi dhilli al-aqidati al-islamiyya yatahaqqaqu al-amn, katika kivuli cha aqida sahihi ya Kiislamu ndio mtu hupata utulivu wa moyo. Mtu ambaye ameikubali aqida hii, yeye hana wasiwasi, hana kubabaika maishani, kwa sababu yeye amejitahidi kufata yale ambayo amewachiwa na Allah na kujiweka mbali na yale ambayo amekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na akamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumtegemea. Ikawa hakuna jambo la kumbabaisha, si maadui, si umaskini, si maradhi, bali yeye akawa moyo wake umeunganishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya aqida sahihi aliyojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa fi dhilli al-aqidati al-islamiyya yatahaqqaqu al-amn wal-hayatu al-karima. Basi amani, the peace of heart and mind, na maisha mazuri Muislamu ataweza kupata. Ikiwa wewe ni Muislamu na maisha yako imejaa hofu, maisha yako imejaa kufadhaika na kubabaika, basi moja katika matatizo yanaweza kuwa ni katika akida yako, katika imani yako. Kwa sababu ikiwa wewe utakuwa na imani ya kisawasawa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi hilo lafaa kukupatia amani maishani. Haijalishi matatizo mazito ambayo utakuwa unayapitia, ndani moyoni mwako wewe utakuwa umetulia, utakuwa una hope, una matarajio mazuri katika maisha, kwa sababu dhalika annaha taqumu ala al-imani billah, kwa sababu wewe unamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, unajua sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha ala kulli shay'in qadir, ya kuwa Allah ni muweza wa kila kitu. Unajua kuwa Allah anaweza kabadilisha hali yako kwa kufumba macho na kufumbua.
Unajua ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna chochote ambacho kwamba kinatokea katika huu ulimwengu au kufanyika isipokuwa kwa amri yake na idhini yake na ruhusa yake. Fafa wa wujubu ifradihi bilibada duna ma siwah. Na Muislamu anapoamini hivyo basi anampokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ibada. Na wewe unapompokesha Allah katika ibada, ukajizatiti wewe kumabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyofaa kuabudiwa na kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala ukweli wa kumtegemea, basi hakuna shaka hilo ni sababu ya wewe kupata amani maishani, kupata khairi maishani na kupata furaha katika huu ulimwengu na vile vile kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo pasina na imani hakuwezi patikana amani. Ili wewe uweze kupata amani kikamilifu maishani mwako, ndani moyoni mwako, akhira yako, ni lazima wewe uwe na imani. Kwa hivyo amani na imani ni mambo mawili ambayo kwamba yanaenda sawa sawa. Ikiwa imani itakosekana, basi lazima amani itakosekana. Hata kama itaonekana kuwa una amani ya kuonekana dhahiran, basi ndani moyoni mwa mtu anakuwa amekosa amani. Ndio maana baadhi yao huwa wamejaliwa kila kitu, iwe ni utajiri, iwe ni jina la kutajika, iwe ni heshima miongoni mwa wenzao wanaowazunguka, lakini mwishowe mtu anakosa amani ndani moyoni mwake, na anaona yeye aende kutafuta hiyo amani kwingine, inampelekea yeye kukata uhai wake, inampelekea yeye kuondoa roho yake, yani kucommit suicide. Kwa sababu mtu pamoja na kuwa ana kila kitu maishani, anahisi ya kuwa bado kuna jambo ambalo kwamba anakosa ndani moyoni mwake, anakosa amani maishani. Basi mwisho inakuwa yeye ni kujiondoa, ni kumaliza maisha yake huu ulimwengu akitafuta hiyo amani. Lakini laiti angelijua ya kuwa amani hii anayoitafuta inapatikana katika imani yake, katika yeye kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa ndio Mola wa kipekee anayeabudiwa. Kwa hivyo akida hii ya Kiislamu, akida ya Ahlus Sunnati wal Jamaa, inamhakikishia Muislamu amani katika maisha yake, inamhakikishia Muislamu maisha mazuri katika maisha yake. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa Qur'an akasema, alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulm ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Hakika wale ambao wamemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na hawajachanganya imani yao na dhulma ya aina yoyote, hasa ashirku billah, wakajiepusha na shirk na aina zake, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema ulaika lahumul amn, hawa ndio watakuwa na amani katika dunia na akhirah, wahum muhtaduna fi dunya wa fil akhirah, na wao wataweza kuongozwa katika hii dunia na vile vile akhirah, wataweza kuongozwa katika kupita sirat na kuongozwa katika kufikishwa katika janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, ikiwa wewe wataka kupata amani katika huu ulimwengu, wataka kupata amani akhira utakapokutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wataka kuwa na uongofu katika huu ulimwengu, wataka kuwa na uongofu kesho utakapokutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi shikamana na aqida hii ya ahli sunnati wal jamaa. Shikamana na aqida ya wema waliotangulia, kuwa katika manhaj na mfumo wa maisha ya wema waliokutangulia, na biidhnillahi tabaraka wa taala utaona ya kuwa maisha yako itakuwa ni maisha tofauti. Utulivu moyoni mwako itakithiri, itaongezeka, na utakuwa na itmiinan, utakuwa na utulivu katika maisha yako, utakuwa na amani katika maisha yako. Utaweza wewe kushinda mawazo mengi ambayo hukumba lao ukiwa wewe utakuwa na imani hii ya kumtambua Allah, imani hii ya aqida ya sahihi ya Kiislamu, aqida ya ahlu sunnati wal jamaa. Fa ahlu taqwa wal iman lahumul amnu tam. Jambo ambalo kwamba halina shaka ni kuwa watu wacha Mungu, watu ambao wamemwamini Allah na wanajitahidi kuwa katika mipaka ya Allah wanavyoweza, basi hawa ndio watu ambao huwa na maisha mazuri. Hao ndio watu ambao wana amani iliyotimia. Walihtidau tam, na hao ndio watu ambao wamepata uongofu wa kisawasawa. Hao ndio watu ambao wamepata uongofu wa kisawasawa fi dunya wa fil akhirah, fil ajili wal ajil, katika huu ulimwengu na vile vile kesho utakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ikiwa mpenzi mtazamaji, wewe ni Muislamu ama wewe si Muislamu, na unahisi ya kuwa kuna mengi yanakukumba maishani, kuna mengi yanakusumbua maishani, hasa psychological things, mambo ya kimawazo, mambo ya kiakili, mambo ya kiroho, basi jaribu Uislamu. Jaribu Uislamu. Uislamu sahihi aliyoifunza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kutakuwa na mabadiliko makubwa katika maisha yako, na wala hakuna shaka kwa hilo. Na anavyosema Sheikh, fa ahlu taqwa wal iman lahum al amnu tam wal ihtidaa at-tam fil ajil wa fil ajil. Wale watu ambao kwamba wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, wakawa na imani ya kisawasawa, wakajitahidi katika practical parts of ibada, mambo ambayo kwamba ni ya kimuamala, wakajitahidi katika hayo, basi hao ndio watapata amani ya kisawasawa katika hii dunia na akhira, na vile vile wao ndio watapata uongofu wa kisawasawa katika hii dunia na akhira, kinyume na watu wa shirk na watu wa maasiya. Kinyume na watu wa shirk na watu wa maasiya, wao siku zote ni ahlul khawf, ni watu ambao ndani moyoni mwao imejaa hofu. Mimi na wewe ndugu yangu, dada yangu, sisi ni watu ambao kila wakati watu wanamkosea Allah. Mara kwa mara utajikuta ya kuwa umefanya maasi fulani, umefanya tendo fulani ambalo kwamba halimridhishi Allah. Na mwanadamu anapokuwa katika maasi, katika makosa fulani ambayo Allah haridhii, hawezi kuwa na utulivu moyoni mwake. Siku zote atakuwa na fadhaa, siku zote atakuwa na mwenye kubabaika, siku zote atakuwa na hofu ambayo hajui hofu hii inatoka wapi. Kumbe ni athari ya yale maasi, ni athari ya yale machafu anayoyafanya. Kwa hivyo ikiwa tunataka amani, inapatikana katika imani sahihi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Na utakuta ya kuwa watu ambao ni washirk na maasi siku zote wao fahum muhaddaduna biluqubati wan-naqamati fi sa'ir al-awqat. Mtu huhisi ya kuwa kuna mengi ambayo kwamba inamkabili, ana maadui wengi. Kwa nini una maadui? Kwa sababu ya zile vituko ambavyo kwamba unafanyia watu labda. Kwa nini una maadui? Ni kwa sababu umekuwa adui wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ya maasi unazozifanya. Kwa nini una maadui? Ni kwa sababu wewe huwafanyii watu wema ambao wanatarajiwa kufanyiwa. Kwa hivyo ikiwa mtu yeye hana imani ya kisawasawa na hana matendo mazuri, basi atajikuta katika tabia mbovu mbovu, au atajikuta yeye wakati wote ana hofu fulani, ana mambo fulani ambayo kwamba anayaogopa, ana hofu, hana imani katika, hana amani moyoni mwake, na ni kwa sababu yeye kuacha imani ya kisawasawa. Kwa hivyo katika moja katika mambo mazuri ambayo yanapatikana katika aqida hii ya Ahlus Sunnati wal Jamaa ni kwa kuhakikishia wewe maisha mazuri ulimwenguni, maisha mazuri utakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile aqida hii sahihi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa tamla'u alqalba bitawakkuli ala Allah, inajaza roho ya mwanadamu, roho ya mja ukweli wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Inakuwa mtu siku zote tegemeo lake ni Allah, inakuwa yeye kutafuta usaidizi kwake ni kutoka kwa Allah. Falaqidatu alislamiyya ta'muru al-'abda bi an yakuna qalbuhu matwiyan ala sirajin min at-tawakkul ala Allah. Aqida sahihi Ahlus Sunna wal Jamaa inamfundisha Muislamu moyo wake uwe umefungamanishwa na Mola wake, tegemeo lake iwe ni Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Watawakkulu ala lisani ash-shar' inma yuradu bihi tawajjuhu alqalbi ila Allah hala al-amal. Na maana ya kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wakati wewe unapofanya jambo fulani, moyo wako huwa umeunganishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ndio wa kufanya, lakini wajua kuwa wa kutekeleza na kufanikisha na kurahisisha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lolote ambalo kwamba unalifanya, akida hii sahihi ya kufunza ya kuwa weka tegemeo lako kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, tarajia usaidizi kutoka kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ukawa unamtegemea yeye peke yake. Hiyo ndio siri ya kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala na uhakika wake. Ni mtu kuchukua hatua kisha akawa anatarajia usaidizi kutoka kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yule ambaye kwamba amehakikisha kumtegemea Allah ni yule ambaye anachukua hatua, ni yule ambaye zile sababu na hatua zinazofaa kuchukuliwa amezichukua. Lakini mtu ambaye kwamba atajikalia tu, mtu ambaye yeye hajibidishi kufanya mambo ambayo ni ya kumletea khairi na kumweka mbali na shari, kisha adai kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, huko si kumtegemea Allah, bali hayo ni madai. Hayo ni madai. Ni kama vile leo tunapambana na janga hili la corona, kisha mtu akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko, ni mnajisumbua nini bana? Yeye akawa anasalamiana, akawa ana hug, akawa havai mask for example, akawa yeye hanawi anavyofaa kunawa, yani hachukui tahadhari ambayo ameambiwa hachukue, hafuati mwongozo ambao amepewa kufuata ili ajiweke mbali na maradhi haya, kisha akadai kuwa yeye anamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naona mtu ambaye anajisumbua kufuata maelekezo haya ni mtu ambaye hamtegemei Allah, basi huyu ni mtu ambaye anafahamu fahamun khati, ameelewa visivyo maana ya kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama watu wa kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mtu ambaye anajitahidi kuchukua hatua zinazofaa kuchukuliwa, lakini akajua ya kuwa wa kufanikisha ni Allah. Akachukua hatua zinazofaa kuchukuliwa, kujiweka mbali na maradhi, kujiweka mbali na janga lolote, kujiweka mbali na chochote cha kumdhuru, lakini akatambua ya kuwa chochote ambacho kwamba Allah amenipangia litanifika. Huyu wa kumtegemea Allah kwa namna hii ni mtu ambaye inapotokea vitu ambavyo kwamba hajavitarajia, inavyotokea kinyume na alivyotarajia, yeye anakuwa bado moyo wake umeunganika na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ajua Allah amekadiri hili kwa sababu ambalo kwamba lina hikma ya hali ya juu ndani yake. Kwa hivyo aqida ya Ahlus Sunnati wal Jamaa inakuhakikishia wewe moyo wako kuwa umeungana na Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Jalla Jalaluhu. Kwa hivyo tujibidishe sisi kumtegemea Allah, na wakati huo huo ni kuchukua hatua ambazo kwamba zinafaa kuchukuliwa. Asema Sheikh hafidhahullah tabaraka wa taala, wa a'dhamu at-tawakkuli ala Allah at-tawakkulu alayhi azza wa jal fi talab al-hidayati wa tajrid at-tauhid. Na ukweli wa kumtegemea Allah au uhalisia wa kumtegemea Allah au kumtegemea Allah bora zaidi ni kule Muislamu anatarajia uongofu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waona watu wanatofautiana kwa mambo mbalimbali, ukamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtarajia akuonyeshe lile ambalo kwamba la sawa, lile ambalo kwamba lafaa kufanywa ili liweze kukufaa katika dunia yako na akhira yako. Na tajridu tauhid, na vile vile kuhakikisha tauhid katika maisha yako na kumfuata mtume wako sallallahu alayhi wasallam. Biidhnillahi tabaraka wa taala. Tutakomea hapa kwa leo, lakini hatujamaliza bado mambo haya kipekee ya aqida ya Ahli Sunnati wal Jamaa, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akitupatia fursa nyingine tutaweza kuyamaliza. Tuzingatie yale ambayo tumesema leo na tuweze kuweka kwenye vitendo, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atatutulia baraka fi dunya wa fil akhirah. Wajazakumullahu khaira. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.